Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii. Ni leo tarehe 9 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022 ambapo tumewasili katika kijiji katika mtaa wa Kidugalo, kata ya Chanika, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo hapa muda si mrefu patakuwa na dhafa ambayo itaongozwa na imamu na msaidizi wake, ambapo sasa hivi nampa msaidizi wa imamu ambapo atatoa taarifa zafa hii inatoka wapi na kwenda wapi na hii madrasa ni madrasa gani. Hebu tupate utaratibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina ninaitwa Abdul Barri ibn Yusuf Chara, ni mkazi wa Chanika, mtaa wa Kidugalo, na vile vile ni imamu msaidizi wa Masjidur Rahma, lakini pia ni mwalimu wa madrasatu Ahbabur Rasul ambayo ipo hapa hapa katika mtaa wa Kidugalo. Kwa hivyo inshallah ninakukaribisheni wageni wote kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika mahala hapa, ikiwa pia vile vile ni mtoa dira maalumu ya kuweza kuanzisha jambo letu la dhafa hii ambayo itaanzia hapa hapa katika Masjidur Rahma, kisha baada ya hapo tutaishia mahala ambapo almaarufu panaitwa kwa Bwaja. Baada ya hapo inshallah tutarudi, na baada ya kurudi tutaanza na shughuli yetu ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ukaribisho huu mfupi niseme kwamba karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Insha Allah maiki hii sasa tunaipeleka moja kwa moja kwa imamu ili aweze kuweza kutufungulia jambo letu, na baada ya hapo inshallah tutaanza maadhimisho yetu, maandamano yetu ya amani ya kuweza kumtangaza Rasulullah, kipenzi wa Allah, lakini pia kipenzi wa nyoyo zetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na pia napenda kuwashukuru wale wote ambao wamehudhuria katika jambo letu hili la kumwadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ya leo, kama ilivyotolewa taarifa na mzungumzaji wetu ama muongozaji wetu wa shughuli hii. Kwa kifupi niseme kwamba shughuli yetu tunataka kuifungua rasmi kwa kuanza na Fatiha, kisha itaanza safari kama jinsi ilivyoelekezwa na MC wetu. Nisiwe na mazungumzo mengi, niombe niishie hapa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hivyo moja kwa moja tunafungua shughuli yetu kwa dua, kisha safari ya kuanza zoezi letu la kutembea kwa ajili ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lianze rasmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taqabbal dua ila hadhar sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, tayari rasmi ufunguzi wa dua umeshafanyika katika hadhara ambayo Ni Masjid Rahma, Masjid Rahma Kidugalo, mtaa Kidugalo uliopo katika wilaya ya Ilala, eneo la Chanika jijini Dar es Salaam, ambapo leo tarehe 9 mwezi huu wa 10 mida ya alasiri, hali ya hewa si mbaya sana, ambapo ni polini kabisa huku wapenzi wa Dar es Salaam Waislamu. Dar es Salaam na yenyewe ina mapoli, ina vijiji kama unavyoona, hali halisi ni hiyo. Ni madrasa ndogo hiyo ambapo Saimu Gwao tunatinga mahali popote pale ukihitaji, ukituhitaji. Mara nyingi tunapenda sehemu za nje ya miji, pembeni, vijijini, watu waone wajue, ambapo leo pana hadhara kubwa katika ukumbi wa Diamond. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amealikwa katika baraza la Maulidi linalofanyika leo huko Diamond, lakini sisi tumeamua kukita huku ili watu waone na hali za vijijini jinsi zilivyo. Ni vitoto vidogo kabisa hivi vya madrasa kama unavyoviona mpenzi mtazamaji. Madrasa hizi zinatoka sehemu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Ni Kidugalo, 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 kata Kidugalo jijini Dar es Salaam. Mashallah, vitoto ni vidogo kabisa vya madrasa. Nani anaweza kuongea jitambulishe jina lake? Toa salamu sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Salha binti Idrisa. Akrau fi madrasati, nasoma katika madrasati Ahbabu Rasul.
Iko wapi madrasa Ahbabu?
Fi shari Kidugalo, katika kitongoji cha Kidugalo.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ongea sasa, mimi nakusikia huku.
Ismi, jina langu Darusi bin Karim. Akrau fi madrasati, nasoma katika madrasati Ahbabu Rasul allati, ambayo tahta kiadati ustadh, ipo chini ya usimamizi wa Ustadh Abdul Barri bin Yusuf Chara fi shari Kidugalo, katika kitongoji cha Kidugalo.
Mpenzi mtazamaji, ni watoto wa madrasa katika kitongoji cha Kidugalo. Tayari sasa rasmi jambo linaanza, jambo linaanza, wazee wa dufu, jambo linaanza.
بحق أهل الكساء انظر إلينا الله ليم بحق خمسة بحق أهل الكساء. الله بسم الله مولانا ابتدينا ونحمده على نعماه فينا الله.
Mtazamaji, zafa hiyo kama unavyoiona kutoka katika eneo la Kidugalo ambapo ni kijijini, tunaelekea katika kijiji kingine kinaitwa Kwabwaja. Kwabwaja kwa mujibu wa mwenyeji ni kijijini kabisa, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona na mashamba hayo ambapo madrasa ndo tunashuka na kasida hiyo. Wapenzi watazamaji wa Saimu Gwao Online TV, sisi tunakwenda mahali popote. Tumeamua leo tarehe 9 hii mwezi wa 10 ambapo kuna jambo kubwa ambapo anafanya Mheshimiwa Rais, lakini kutokana na umuhimu tumeitwa na vijijini. Huwa tunapenda kuja sehemu za nje ya mji watu waone hali halisi ya mazingira jinsi yalivyo. Hii ni Dar es Salaam, ni Dar es Salaam, eneo la Chanika, wilaya ya Ilala, mkoa ni Dar es Salaam, ambapo leo tumekuja katika zafa hii mwaliko maalum. Kama mlivyomsikia imamu alitoa taarifa muda
خمسة بحق أهل الكساء.
bado nyumba zinajengwa, bado ni mashamba kabisa huku eneo la Kidugalo kwa Bwaja.
Mama ndio huyo hapa mbele.
Mpenzi mtazamaji, ni zafa hiyo kama unavyoona vijana wanacheza hapa. Ngoja nikuwekee zafa hiyo uone vijana wanavyocheza. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona eneo la Kidugalo hili ambapo ni kijijini kabisa, kama unavyoona watu wanacheza mpira huku zafa inaendelea katika eneo la Kidugalo hili. Naona kina mama na wenyewe wamejitokeza kwa wingi hapa, mashallah. Kina mama wamejitokeza kwa wingi, wako hapa. Nitampa mama naye ajitambulishe, jina lake nani, anaitwa nani, anajisikiaje katika hasara hii ya leo. Karibu mama, jitambulishe jina lako.
Naitwa Rehema Mwihava, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa na ndio mwenye nyumba hii.
Haya, mashallah, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hebu elezea furaha yako katika
Naam. Furaha yangu, na furaha sana kwa kumswalia Mtume. Kwa kweli na furaha sana na nimeguswa, na ndio maana tumeshare wote. Kwa hiyo nasema karibuni wote, karibuni sana. Naam. Na mko salama, ndio. Haya. Hali ya usalama iko salama kabisa. Okay. Hamna shida yoyote. Hamna. Wawana jeuri mbele yangu.
hadhara ikoje leo.
Yani iko vizuri kabisa na hakutakuwa na tatizo lolote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Jina umesema unaitwa nani?
Naitwa Rehema Guido Mwihava, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu na ndio mwenye nyumba hapa nilipo.
Ni muda gani mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa?
Nipo huu na nimeingia kipindi cha pili. Kwa hiyo nikimaliza 10 2024 hakika natakiwa kubadilishwa mtu mwingine.
Unaitwa mtaa wa?
Kidugalo, kata ya Chanika, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Shukrani mpenzi mtazamaji, nimeongea na mwenye serikali ya kijiji ambapo mashallah amejitambulisha na yeye ndio muhusika wa hizi madrasa, ambapo tunaendelea na hadhara, tunaendelea na hadhara. Kina mama wako wengi, kina mama wako wengi. Yuko mama mpiga picha hapa. Mama, jitambulishe tu.
Mimi naitwa Asha Isa Gora.
Aisha.
Asha Isa Gora.
Ehe, unaelezeaje tukio la leo hili?
Aise, tokeo leo ni zuri sana.
Na wewe unatokea wapi?
Yaani kwa kweli mambo ni mazuri. Mimi nimetokea Dodoma.
Unatokea?
Dodoma.
Mashallah, umetokea Dodoma, umefika katika shughuli.
Tulianzia ya Bagamoyo, ndo leo tumekuja kumalizia huku Chanika.
Haya, shukrani. Mpenzi mtazamaji, mama huyu ametokea Dodoma ambapo anasema ameanzia Bagamoyo, wamekuja kumalizia Chanika.
Ni eneo la Kidugalo, eneo la Kidugalo, mtaa wa Kidugalo, madrasa nyingine hii hapa. Huku ni kijijini kabisa, ni kijijini kabisa ambapo Saimu Gwao Online TV leo tumetinga huku, lengo kuonyesha hali halisi zilivyo za kijijini. Hebu angalia watu wanavyo dance hapo, mashallah, kasida hizo.
كلمته الغزال الله يا ربي صلي على النبي من جاءنا بالرسالة طه محمد وآله من كلمته الغزالة تحت باب العطاء قاصده في كل هالة والرجاء فيه يدخل خاتمتنا الجمال الله يا ربي صلي.
Bado tunaendelea mpenzi mtazamaji, tuko katika kata ya Kidugalo, Saimu Gwao Online TV, ambapo tuko huku kama unavyoona ni porini kabisa mpenzi mtazamaji, katika jiji la Dar es Salaam bado mapori yako na vijiji viko. Eneo linaitwa Kidugalo ambapo nimezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo amesema amani iko vizuri, amani iko vizuri, na leo sherehe itafanyika vizuri usiku. Yeye mama ndio mwenyewe ambaye anasimamia madrasa na yeye ni msimamizi wa madrasa na ni msimamizi wa serikali. Mashallah, kipindi hichi anasema ni kipindi cha pili. Kama unavyoona bado mashamba yapo, madrasa ndio hizo hapo zinazidi kuelekea.
الله
حسبنا الله ذو الكمال ربنا.
ربنا الله ذو الجلال
الله
حسبنا الله ذو الكمال
يا الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال ربنا.
ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال
يا الله الله قد كفاني علم ربي من سؤالي واختيار ربنا.
ربنا الله ذو الجلال
يا الله
حسبنا الله ذو الكمال
الله قد كفاني علم ربي من سؤالي واختيار ربنا.
ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال
الله فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقار ربنا.
ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال
الله فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقار ربنا.
ربنا الله ذو الجلال
Ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Habib Allah, ya Nabi Allah, ya Karim Allah, ya Wali Allah, ya Nabi Allah, ya Karim Allah, ya Wali Allah, ya Habib Allah. Oh ya Rasula, ya Nabiya Al-Hadi, ya Nabiya, ya Nabiya Al-Hadi, ya Waliya, kiongozi tuma Muhammadi, tumsifu tumsalie huyo Karima, ya Nabia, ya Nabia, tumsifu tuma Muhammadi, katuokoa hayo majanga, ya Nabia, ya Nabii Allah, ya Karim Allah, ya Habib Allah, ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah. Oh ya Nabia, ya Nabia, ya Karima, tumsifu tumtangaze, tumtangaze tuma Muhammadi, huyo mukhtari kazaliwa Maka, akabughudhiwa, akabughudhiwa, kahama Madina, kuikuza dina ikakuwa sana. Ya Nabii Allah, ya Karim Allah, ya Wali Allah, ya Habib Allah, ya Nabii Allah, ya Rasul Allah, ya Karim Allah, ya Habib Allah. Tumsifu Allah, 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 ya Habib Allah, ya Rasul Allah, oh ya Rasul, ya Nabi, Allah, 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 Allah.
Karima, wapenzi wa Mtume wanayumba sana kwa ajili ya Mtume, utuhurumie, tuko kwenye safa kwa ajili ya Mtume, atampenda sana. Karima, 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 aikubali dua. Karima, Karima. Ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Nadhirullah ya Ilahi ya Tawabullah ya Nadhirullah ya Karim Allah ya Habib Allah ya Rasul Allah ya Habib Allah ya Rasul Allah ya Habib Allah ya Karim Allah ya Nadhirullah ya Habib Allah ya Karim Allah ya Ilahi ya Tawabu ya Nadhirullah ya Karim Allah ya Habib Allah ya Karim Allah ya Rasul Allah ya Habib Allah ya Karim Allah ya Nadhirullah ya Ilahi ya Tawabu.
Allah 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 Allah. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, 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 Allah. قد فاز من صلى على الحبيب محمد. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad. Azani, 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 azani. Zafa, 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 zafa limeshafika. Tuwe na utulivu, kuna swala inaendel
Inshallah, inshallah. Haya, sasa hivi dhafa letu ndo limeishia hapo, dhafa limeishia hapo inshallah, kwa sababu wakati nao umefika wa magharibi na ni mfupi. Kwa hivyo inshallah vijana, na kuombeni mtulie ili tuweze kufunga kwa dua na tuweze kuelekea katika salatul magharibi inshallah.
Mpenzi mtazamaji, zafa ndo imeshakwisha hapa mida ya magharibi, ambapo tulitoka takriban muda wa alasiri katika mtaa huu wa Kidugalo na tumeelekea katika eneo linaloitwa Bwaja barabarani huko. Hivi tumerejea na vijana ndio wanamalizia na swala magharibi tayari kwa ajili ya kujiandaa na swala ya Isha, kwa ajili ya kujiandaa na hadhara ya Maulidi ambayo inatarajiwa kufanyika usiku hapa katika kijiji mtaa wa Kidugalo, wilaya ya Ilala, eneo la Chanika, jijini Dar es Salaam.